Usipende kuharibu maisha ya mwenzako ili uimarishe au ujenge maisha yako. Katika maisha yetu ya kila siku tuna vitu vingi sana vinatuzunguka ili kuikamilisha siku inapoanza asubuhi ifike jioni hadi asubuhi nyingine. Yanatendeka mambo mengi sana ambayo yanasukuma dunia iwe kama ilivyo. Na moja kati ya mambo yanayozunguka ni pale binadamu wengine wanakuwa aidha na wivu au roho mbaya au vyovyote vile inavyowazunguka au inavyowafikirisha kuharibu maisha ya mtu mwingine ili wakastawishe maisha yao. Hivyo mimi naweza kusema kwamba huko ni kujidanganya, kwa sababu maisha nilionayo au maisha ulionayo wewe yamewekwa na Mwenyezi Mungu. Njia zote alizitengeneza Mwenyezi Mungu. Kila mtu kamwekea njia yake na kila mtu kamwekea fungu lake, na kila mtu amewekewa njia ya kupambana ili afikie malengo yake kwa wakati fulani. Sasa wapo wale binadamu au viumbe wenzetu ambao wanapenda kutumia maisha yao kuyaharibu yale ya mwingine, wakiamini kwamba nafasi aliyokuwa nayo yule wanaweza kuichukua wao. Na nikwambie tu kwamba katika hilo halipo. Nafasi ya mtu ni ya mtu. Nafasi labda ya Lucas ni ya Lucas, na kipawa chake kapewa yeye. Hatua zake anavyozipiga zina saizi yake yeye, hazifanani na saizi yako. Usitegemee hata siku moja mtafanana kwenye mfumo huo wa maisha. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapaswa kuangalia ni njia ipi sahihi niliyopangiwa mimi kufanya kazi. Kinachoweza kukupa njia ni mafanikio na kujituma katika kila ambacho ulichowekewa. Weka mipango yako, set standard, uende kwenye mafanikio ambayo umewekewa. Ishu ushapata fursa, simama kwenye fursa ulionayo. Sasa leo hebu tuangalie madhara yanayotokana na yule mtu ambaye anaharibu kazi ya mwingine ili apate nafasi yake, akiamini labda atapata nafasi yake, au akiamini labda atakuwa salama kwenye nafasi zake anazofanya. Labda yule mtu ameonekana labda ni kizingiti au ni anamfunga kazi anazozifanya shida kuzifanya. Sasa madhara yake na tulioangalia namba moja ni kwamba kuna kukosa amani. Pale ambapo unahisi hata kama umemfanyia kitu kibaya mtu, hata kama unahisi hajabaini kwamba wewe ndio umehusika, huwezi kuwa na amani, kwa sababu duniani hakuna siri ya watu wawili. Nikupe tu hiyo siri na nikuongezee, inawezekana unajua hakuna siri ya watu wawili. Siri ipo ya mtu huyu ambao unaweza kuivumilia kama una kifua kukaa nayo, lakini tu kama umefanya jambo la hila kwa ajili ya nafasi fulani, hata watu wengine watakushtukia tu the way utakavyokuwa, kwa sababu katika maisha yetu tunazidiana kwenye maono na akili pia. Kwa hiyo utakavyofanya matendo yako utabainika tu, na moja kati ambacho kikibainika au kwa hali ambayo utakuwa nayo, maisha yako huwezi kuwa na amani, kwa sababu kwamba yule ambaye umemfanyia baya inategemea yuko sehemu gani. Unaweza kumfanyia baya kwa kuta anapita kwenye kipindi kigumu, lakini kipindi kigumu atakachokipita yeye usitegemee kwamba utakuwa na amani. Unatamani umuonee huruma, lakini wewe ndio umesababisha. Naam. Kwa hiyo tuone kwamba moja kati ya madhara ya kuharibu kazi ya mtu, wewe ambaye umeharibu utakosa amani moyoni. Jitahidi sana kuilinda amani ya moyo wako, kwa sababu ndio kila kitu. Ndio kila kitu ndugu zangu. Jambo nyingine, kutengwa na jamii inayokuzunguka. Jambo kama hili linavyokuwa limechukua nafasi yake, pia jamii inayokuzunguka itakutenga, kwa sababu itakuchukulia wewe ni adui. Kama umeweza kumfanyia mwenzako jambo hili, utashindwa kumharibia mwingine. Na ukishafanya hivyo, wanasema heri mchawi kuliko mfitini, au heri mchawi kuliko mtu wa namna ile yoyote, kwa sababu mtu mwenye maneno mabaya anakujengea sumu mpaka jamii ije kuelewa wewe kwamba ulikuwa sahihi, inachukua muda mrefu sana. Kwa hiyo Unapokuwa umefanya matendo haya, jamii itakutenga, na kutengwa na jamii ni adhabu moja ngumu sana. Hakuna kitu kibaya kama jamii kukukataa. Huwezi kuwa na amani moyoni, utateseka sana. Hakikisha ndugu zangu, unatenda mambo ambayo ni mazuri. Kingine, kuna kushuka thamani. Unashuka thamani yako. Inawezekana watu walikuwa wanakuamini sana, watu wanakupenda, lakini mambo uliyofanya ya hovyo yanakufanya kwamba thamani yako watu kuone wewe sio msaada tena. Kumbe una tamaa, una malengo feki. Kila jambo au kila jambo jema kwako unalotamani, Mungu amelipa nafasi yake. Usisukume mwingine ili upate nafasi. Subiri tu, nafasi yako ipo. Kama haitakuwepo basi, kama atakuchukua basi nafasi yako imefika mwisho. Tupende kutenda yaliyo mema ili tufanikiwe. Jambo lingine katika hapo ni kupoteza marafiki. Marafiki hakika watakukimbia, kwa sababu hakuna rafiki ambaye atakuchukulia kama uliofanya jambo zuri, kwa sababu wanaamini hata wao utawadhuru. Kwa sababu mtu ambaye amezoea kula nyama ya mtu huwa aishi tu kula nyama ya mtu, atakula nyama za watu, atakula mpaka na marafiki zake, mpaka na watoto wake atakula, kwa sababu huyu damu yake ni ya kula damu za watu, damu yake ni ya masengenyo, damu yake ni ya kuwadharau wengine. Yaani huyu ashakuwa na kisirani cha kuwadharau wengine. Kwa hiyo vyovyote vile marafiki hawezi kukaa na wewe. Umeharibu kazi ya mtu, umeenda kusengenya mtu, kumjengea bias. Kwa hiyo kinachokuja kwamba hawatakuamini, jamii itakukimbia tu, marafiki zako watakukimbia tu. Jambo lingine pia, kukaribisha roho za visasi. Unakuta roho ya kisasi. Tayari kuna mtu umemfanyia baya, amebaini kwamba kuna baya kalifanya mtu fulani, kitakachokuja ni roho za visasi. Na roho za visasi huwa zinachukua kisasi kweli kweli. Haishi kwako tu, kizazi chote cha kwako. Inawezekana kama mtoto wako, akaja ndugu yako mwingine, akaja mwingine, watalipiza. Na wakilipiza watakuumiza. Inawezekana kipindi hicho ndo umefika sehemu umepumzika, umeretire, mtoto wako labda ndo ameingia kwenye nafasi. Sasa anakutana na kisasi kile cha watu uliowafanyia vibaya, nao wakaamua kulipiza. Wakilipiza, madhara yake ndio hayo yatakayokukumba. Ndio maana unaambiwa ishi vizuri kwa ajili ya leo na kesho. Jambo lingine ni anguko kubwa la maisha. Inawezekana familia yako Mwenyezi Mungu alijalia elimu, kajalia vitu vingi vya kwenda mbele. Sasa unakuta tayari unaingia kwenye conflict, ugomvi na watu. Unavyoingia kwenye ugomvi na watu, madhara yake familia yote inaonekana kama haifai. Hata mwanasiasa unaweza kuingia kwenye nafasi, labda ni mbunge, bahati nzuri kateuliwa kwa waziri au kwa mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya. Familia yako ilikuwa inaaminika sana, lakini ikaenda ikatesa watu, wakaua watu kwa thamana ya uongozi aliopewa au thamana aliopewa tu ya cheo chake, akawaua watu, kanyanyasa watu. Kwa hiyo unakuta kabisa ile jamii yako inavyokwenda, wewe utamaliza muda wako. Hata mtoto wako unakuta aaminiki, asema hii familia hii ni ya mauaji, wanapenda kuua watu, wanapenda kuwanyanyasa watu, wanafanya mambo mengi kwa watu. Kwa hiyo unakuta kabisa hauaminiki kwenye jamii, kwa sababu wewe ulipopewa nafasi kwa ajili ya kuwabeba familia, kubeba mtu mwingine, hukutumia ile nafasi vizuri. Ulitumia nafasi ile kwa maslahi yako na ukaamua kuangamiza watu ili wewe ujipatie umaarufu, uonekane ni mtu fulani, kumbe hujajenga future kwa watu wengine. Kwa hiyo unakuta jamii inaanguka, jamii inakata tamaa, jamii inakuona kama wewe haufai. Ndugu zangu, tupatapo nafasi katika jamii zetu, sehemu yoyote utakayokuwa, aidha ni kwenye vikundi, kwenye kazi, kwenye sehemu za siasa au wapi, sehemu yoyote, au bungeni, au umekaa kwenye baraza fulani la mawaziri, au baraza gani unaloongoza wewe, jitahidi kuishi na watu vizuri. Ondoa roho za chuki, ubinafsi, roho mbaya.
Roho mbaya ni mbegu mbaya, ubinafsi ni mbegu mbaya, chuki ni mbegu mbaya. Sababu hiyo mbegu ukiipanda itazaa. Ukipanda mema utavuna mema, ukipanda mabaya utavuna mabaya. Usitegemee kupanda mpapai ukavuna mchungwa. Utavuna mchungwa ule ule uliopanda. Kama mpapai, mpapai. Kama umeamua kupanda mbegu za nyama fulani, za mifugo fulani, tegemea utavuna ile mifugo uliyopanda. Kwa hiyo ndugu zangu, usipande hilo ukategemea kuvuna mazuri. Hata kwenye Mwenyezi Mungu, unavyotenda mazuri kwa mwingine, kule kule waliko familia yako, hata kama wako mbali, utashangaa Mwenyezi Mungu anaonyesha mkono kule, anapata usaidizi. Lakini kama unaishi kwa kuwanyanyasa wengine, kuwasengenya wengine, tegemea hata kule wengine waliopo wa kwako watapata hivyo hivyo. Kipimo utakachopima ndicho utakachopimiwa. Katika kitabu cha Mithali tulifundishwa haya, au kinaelezea haya. Katika yale mambo sita yamo kipimo utakachopimiwa. Utakachokipima ndicho utakachopimiwa. Utakachopima ndicho utakachopimiwa. Tuishi kwa upendo, tupendane. Tusipendane kwa kubahatisha, au tusipendane kwa maigizo, au usimpende mtu kwa sababu anacho. Mpende hata yule ambaye hana, kwa sababu yule ambaye hana leo ndio tajiri wa kesho. Asanteni sana.